Matendo ya wanadamu yamegawanyika katika makundi mawili. Yapo matendo ambayo wanadamu huyatenda kwa ajili ya kuwaridhisha binadamu wengine, na yapo matendo ambayo binadamu huyatenda kwa ajili ya malengo na hatima ambazo zipo ndani yao. Katika video hii nitakwenda kukuambia vitu ambavyo hautakiwi kuvifanya kwa ajili ya kuwaridhisha binadamu wengine, kwani ni vitu ambavyo ukivifanya utajikuta mwenye majuto makubwa katika siku za baadaye. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hilo, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Vifuatavyo ni vitu ambavyo hautakiwi kuvifanya kwa ajili ya kuwaridhisha binadamu wengine, kwa sababu kama ukifanya vitu hivyo inawezekana ukawa mwanadamu mwenye majuto kuliko wanadamu wengine katika uso wa dunia. Namba 1, usikubali kuishi maisha yasiyokuwa yako kwa ajili tu ya kuwafurahisha na kuwaridhisha binadamu wengine. Ndani ya ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, wapo baadhi ya wanadamu ambao wameacha kuishi maisha yao ya uasilia, na maisha ambayo wanaishi ni kwa lengo la kuwaridhisha ama kuwafurahisha binadamu wengine. Jambo ambalo unatakiwa kulijua, kama utakuwa mwanadamu ambaye unaishi maisha kwa ajili ya kuwaridhisha ama kuwafurahisha binadamu wengine, hautaishi kusudio ambalo lipo ndani yako, kwani kila mwanadamu ameumbwa akiwa tofauti na mwanadamu mwingine. Aina ya maisha ambayo wanadamu wengine wanaishi inawezekana yanatokana na makusudio ambayo Mungu ameyaweka ndani yao. Ndiyo maana hata ukijaribu kuiga kufanana nao, bado hautaweza kufanana nao na hautaweza kufanikiwa kama wao. Na mara nyingi utakuwa mwanadamu ambaye hauna furaha kwa sababu unaishi kitu ambacho haukifurahii, bali unaishi kitu ambacho unahitaji watu wengine waweze kufurahia uwepo wako katika maisha yao. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya kuanzia leo, jifunze kuishi maisha yako. Ishi maisha ambayo unayafurahia. Kuna nyakati unapofanya vitu fulani katika maisha yako, unahisi amani na furaha ya kweli ndani yako. Hilo ndilo kusudio lako, na mara nyingi utakapoendelea kufanya vitu hivyo, utajikuta unafanikiwa kuliko wanadamu wengine. Kumbuka, unayo nafasi moja tu ya kuishi katika uso wa dunia. Kama hautaweza kutimiza kusudio ambalo lipo ndani yako, hauna wakati mwingine wa kuweza kulionyesha kusudio hilo. Uzee utakapokuja, utabaki mtu ambaye unaishi kwa majuto na unatamani siku ziweze kurudi nyuma ili uweze kuishi maisha kuendana na kusudio ambalo lipo ndani yako. Namba 2, usikubali kuwa mwoga wa kufanya vitu ambavyo unavipenda kwa sababu ya kuogopa macho ya watu wengine. Wapo baadhi ya watu katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, wamejikuta wakipoteza muda mwingi kwa kuhofia kufanya vitu ambavyo pengine wanatamani kuvifanya au vipo katika fikra zao, kwa sababu wanafikiria watu wengine watawaonaje. Hili ni kosa kubwa ambalo utakapolifanya, uzee utakapokuja kwenye maisha yako, utajikuta wewe ni miongoni mwa binadamu wenye majuto makubwa, kwani mwanadamu anapofanya vitu ambavyo anavipenda au vitu ambavyo vina manufaa na tija katika maisha yake, huwa ni vitu ambavyo vimebeba kusudio la kweli la maisha yake, kwani kusudio la mwanadamu wakati mwingine limejificha katika vitu ambavyo mwanadamu anavipenda. Anahisi msukumo wa kweli kutoka ndani yake kuwa anahitaji kufanya vitu hivi kwenye maisha yake, lakini kila anapotaka kujaribu kuanza kufanya vitu hivyo anajiuliza, mama atanionaje? Wadogo zangu watanionaje? Jamii itanionaje? Wakati mwingine hata unapohitaji kuanzisha biashara, kwa sababu tu eti biashara ambayo unatamani kuianzisha ni ndogo, unahisi aibu kuwa watu watakuonaje, labda watu watakushusha viwango, labda watu hawatakuheshimu tena. Nikwambie kitu kimoja, kama nawe ni miongoni mwa binadamu ambao wanahofia kufanya vitu ambavyo wanatamani kuvifanya kwa sababu ya kuogopa macho ya watu, wewe ni mwanadamu ambaye unatakiwa kujiandaa Kuishi kwa majuto makubwa pindi wakati wako wa ujana utakapoisha, kwani wazee wengi wanatamani siku zirudi nyuma ili waweze kufanya vitu ambavyo ndivyo vilivyobeba makusudio yao ya kweli ambayo yapo ndani yao. Namba 3, usikubali kuingia katika maisha ya ndoa kwa sababu ya kuwaridhisha binadamu wengine. Wapo wanawake kwa wanaume ambao wamejikuta wakiingia kwenye maisha ya ndoa kwa sababu tu wanahitaji kuwaridhisha wazazi wao, ndugu zao ama jamaa zao. Jambo ambalo unatakiwa kulijua, miongoni mwa vitu ambavyo hautakiwi kuvifanya makosa katika maisha yako ni ndoa, kwani unapojenga nyumba ukigundua umekosea ramani, unaweza ukaibomoa na ukarudia kuijenga. Lakini mtu ambaye unafanya naye maamuzi magumu ya kuingia naye kwenye maisha ni mtu ambaye unaingia naye katika ndoa, kwani hayo ni miongoni mwa maamuzi muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwani ni maamuzi ambayo yanaweza kuibomoa future ya mwanadamu ama kuijenga future ya mwanadamu. Ni maamuzi ambayo yanaweza kuijenga ndoto yako ama kuiua ndoto yako. Unapoingia kwenye mahusiano ya ndoa na mwanadamu usiyempenda, labda kwa sababu ndugu zako wamekulazimisha, utakuwa unaikatili nafsi yako, hautakuwa na furaha milele kwenye maisha yako. Kumbuka, unapoolewa na mtu fulani, ni wewe ndiye unayeenda naye katika maisha ya ndoa, si mzazi wako, si ndugu zako, wala si jamaa zako. Unapoingia kwenye maisha ya ndoa, ni vema ukaingia kwenye maisha hayo ukiwa na mtu ambaye umemchagua, yani mwanadamu ambaye umempenda kutoka moyoni, na si kwa ajili ya kuwaridhisha binadamu wengine. Hautakuwa na furaha milele kwenye maisha yako. Namba 4, usikubali kuiacha ndoto yako kwa sababu unahitaji kuwaridhisha watu fulani kwenye maisha yako. Ndani ya ulimwengu wetu zipo nyakati ambazo kwa sababu ya makundi ambayo tunaambatana nayo katika maisha yetu, huwa tunajikuta tukitoka katika ramani ya kuzifuata ndoto zetu, tunaachana na kila kitu ambacho tunatamani kiweze kutimia katika maisha yetu kwa sababu ya aina ya marafiki, ndugu na jamaa ambao tumekutana nao katika maisha yetu. Kwa sababu tu ndugu, rafiki na jamaa zako hawataki wewe ujitenge nao kwa sababu mnatofautiana katika ndoto, basi unajikuta unaacha kufuata ndoto zako ili tu uwafurahishe ndugu, rafiki na jamaa zako. Kumbuka, ndoto yako ni hatima yako. Hakuna mwanadamu mwingine anayeweza kuja kukutimizia ndoto yako, haijalishi ni mzazi wako, ni rafiki yako ama ni jamaa yako. Na usipoweza kutimiza ndoto yako, siku zinakuja ambazo utakuja kujutia, lakini hautapata nafasi nyingine ya kuweza kutimiza ndoto yako. Ishi maisha yako, timiza ndoto zako, kwa sababu ndiyo furaha yako na ndilo kusudio ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Tukutane katika video ijayo. Asante, bye.